Naitwa Imelda Samjela, diwani wa kata ya Pugu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili ni kushukuru wewe mkuu wetu wa mkoa kuona umuhimu leo kuja kutembelea dampo letu la kata ya Pugu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dampo hili limekuwa kero sana kwa wananchi na lina changamoto nyingi sana, mifereji, barabara na huo mlima kama Kilimanjaro unaouona uliojaa hapo kwa ajili ya barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya maji unayoona yanatiririka, yanazunguka dampo, yanatoka nje, yanakwenda kuwa mafuriko kwa wananchi wetu. Kule mbele wamejenga daraja jiji lililopita. Lile daraja miundombinu yake si mizuri. Mvua zikinyesha daraja linafurika, maji yanasambaa yanaenda kuingia ndani kwa wananchi. Lakini pia hapo katikati kuna kimfereji ambacho kama eneo ambalo tunatakiwa kuwekewa karavati kubwa ambalo wanafunzi wanapita kwenda shuleni, wanakanyaga yale maji, wanapata madhara. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna kizahanati hapo kimejengwa jirani na hili dampo. Ni hatari kwa maisha ya wananchi. Tulikuwa tunaomba ile zahanati ifungwe, waende wakatafute sehemu nyingine ya usalama zaidi. Kuna kipindi unaweza ukakuta nzi hata kuongea unashindwa na kuingia mdomoni, puani. Lakini nimshukuru meneja wa dampo, anajitahidi na anapambana sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Yaani muda wowote ukija dampo unamkuta anahangaika, anateseka, yani mpaka unamuonea huruma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tumeomba kwenye vikao huyu meneja aweze kupewa motisha. Hata ukija saa 4 usiku unapigiwa simu dampo linawaka, ukija unamkuta hapa anahangaika usiku na mchana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tulikuwa tunaomba kila halmashauri iwe na dampo lake. Jiji la Dar es Salaam Ilala tumezidiwa na bajeti. Mfano tumetenga bajeti ya 2022/23 milioni 300. Haitoshi hata kwa kitu chochote humu ndani ya dampo kama hali halisi unavyoiona. Tena ni kushukuru umekuja kipindi hiki cha mvua. Ingekuwepo barabara ipo tungekupitisha huko kote ukaona jinsi gani hali ya dampo ilivyo. Tungeongezewa pesa basi at least milioni 1 tukamfanya hata bilioni 1, tungepewa pesa hata bilioni 1 kwa ajili ya kupunguza changamoto, kutengeneza barabara, kusogeza hiyo milima iliyojaa hapo, mitaro, ili gari ambazo zinakuja kubeba taka kuja kumwaga huku ziende huko eneo la ndani, kwa sababu ukivuka hicho kilima huko mbele liko eneo kubwa lina nafasi. Lakini tatizo ni miundombinu ya barabara, hata mitambo haitoshi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba chonde chonde nikukumbushe la mwisho. Wakati wa kampeni 2020 hayati Magufuli alivyokuja kuzindua soko la Kisutu, aliahidi kutupa bilioni 150 kwa ajili ya ukarabati wa dampo. Hivyo tunakuomba ukaombe kwenye serikali yetu kwa Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutimiza hiyo ahadi, wananchi wa Kinyamwezi Pugu tuweze kupata afueni.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kero za hapa kama unavyoziona, miundombinu ya dampo si mizuri, hasa kwenye miundombinu ya barabara inasababisha gari zishindwe kusogea mbele ili kutupa hizi takataka. Lakini pia hii chemchem inayochemka chini nani ya maji, asidi ya maji inawaasili wananchi huku inakokwenda. Maana watoto au watu wazima tukikanyaga lazima miguu inakuwa na fangasi. Lakini tunavyo visima vyetu vya asili pale ambazo huwa tunatumia maji kwa ajili ya kukoga, hayatamaniki na huwezi kukoga, maana maji ukienda kuteka yamebadilika rangi. Kwa hiyo ukikoga wewe unawasha mwili mzima. Kwa hiyo hali si rafiki ya ili dampo. Sasa kwa kuwa mheshimiwa leo umekuja, sijui mtatusaidiaje, tunaathirika sana.
Washukuru kwa maelezo yote, kwa sababu nilitaka mtu anayekaa hapa. Nimeanzia kule, nimewasikiliza wananchi, nimemuona hapa katibu mwenezi na wewe mheshimiwa diwani, nyie ndo mko hapa. Nikushukuru mheshimiwa diwani kwanza kwa jitihada zako na msukumo wako, kila tukikutana unanieleza habari ya huku hii ya changamoto.
Hata nilipopanga ziara nilikuwa nimepanga kwenda katika mradi wa maji, nikaona nifike huko kwanza. Niseme tu kwamba nimepokea changamoto za hapa. Wanajua watu wanasema kuona ni kuamini. Naweza nikaa ofisini halafu nasimuliwa mambo ya dampo halafu mimi siyajui. Na nimeona nije muda ambao kuna kero hasa ya mvua kama hivi na matope, nione mwenyewe. Sasa niseme tu kwamba swala la Pugu Kinyamwezi hili la dampo ni swala la muda mrefu. Miji inapangwa, binadamu wanaongezeka. Leo tuna kampeni ya usafi imeongeza tani za takataka kuongezeka katika mkoa wa Dar es Salaam. Wakati wanapanga mara ya kwanza, mahitaji yalikuwa machache na likachaguliwa dampo moja tu, Pugu Kinyamwezi. Toka nazaliwa na kuwa hapa tunasikia Pugu Kinyamwezi. Nimeshatangaza mara kwa mara na ni azima ya serikali kuona kwamba si tu hizi takataka tunazitupa kama takataka, takataka zikafanye kazi nyingine. Mimi niseme tu, umefika wakati ambapo kwamba Pugu Kinyamwezi haiwezi kuhudumia manispaa zote. Pugu Kinyamwezi inatakiwa ibaki kwa Ilala, Kinondoni wapate eneo lao. Ndio maana tunahangaika kumaliza migogoro ya Mabwepande ili wale Kinondoni wapeleke takataka zao Mabwepande, Kigamboni wapeleke kule, Temeke wapeleke kwao. Kwa hiyo Ubungo wawe na dampo lao. Kwa hiyo nakubaliana na mawazo hayo, na sisi tulishafika tukaa tumeamua kwamba kuna haja ya sasa kuwa na madampo kila halmashauri. Lakini la pili ni kwamba tumeanza kupata wawekezaji wa kwenye madampo. Wamejitokeza makampuni matatu ambayo moja wanatoka Italy, wengine wanatoka China na wengine wanatoka Dubai. Mazungumzo yao kwanza wanataka uhakika wa takataka. Tumewapa takwimu kwamba tunazalisha tani 6,000. Wao wakasema tukipata tani kwa siku tunazalisha tani 6,000. Wao wanataka tani 2,000 tu kwa siku, wazalishe umeme. Kwa hiyo mazungumzo yameanza. Nimewaambia kwanza sisi tuko tayari, lakini waende kwa yule anaye watakayemuuzia umeme ambaye ni Wizara ya Nishati na Madini. Sio uje utatue tatizo la takataka, lakini kile ulichokusudia kama kupata mapato ukakikosa. Kwa hiyo nimewapeleka Wizara ya Nishati na Madini wafanye mazungumzo, wakubaliana. Wakishakubaliana, maana yake sisi tunawapa assurance ya takataka, na kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam itazalisha takataka za kutosha. Mwamko ni mkubwa. Kwa hiyo maana yake changamoto hii itabadilika kuwa fursa. La tatu, ndugu zangu, changamoto hii iliyoko hapa ni ya ushirikiano wa wadau wengi. Kwanza, wakandarasi wenyewe tunawahimiza walete takataka huko, zisikae kwa wananchi, na wenyewe pia ni kero huku wanapokuja, kule nako kuna haribika. Lakini pia jiji lenyewe wanapata pesa, wanao mapato mazuri ya ndani. Kwa hiyo kabla hatujapiga kilio, nitawaagiza manispaa wa design hii barabara kutoka pale, wa design namna gani, kwa sababu hapa panatakiwa kukiwa na barabara nzuri patapitika na mpaka kwenda kule, wa design barabara hata kama unasema ni azege au ya kitu gani, lakini magari sasa yasipate shida, yafike huko, yatupe takataka huko.
Kwa hiyo sio kitu cha siku moja, labda leo nikatoka na majibu. Maana yake agizo la kwanza ni watu wa jiji kudesign barabara ya hapa dampo. Taarifa hili dampo ninayo yote, athari zake na kila kitu. Niliwatuma watu wa NEMC walishafanya hiyo kazi, kwa sababu hata wananchi mnaokaa hapa ni maeneo hatarishi. Mimi nimeanzia kule tu, hali ya hewa imenishinda, lakini ona huyu anayekaa hapa kabisa kwenye dampo. Kwa hiyo elimu pia inatakiwa kwamba maeneo haya pia sio salama. Kwa hiyo wananchi wenyewe tuwatahadharishe, tuchukue hatua, lakini serikali na waahidi kwa agizo hili la miundombinu, Mheshimiwa Diwani, likikamilika tutaangalia jiji lenyewe na tutamweleza Mheshimiwa Rais aone namna ambavyo tunaweza tukafanikisha, kwa sababu hapa kwanza namna ya kuingia na kutoka ni shida, lakini dampo linaendelea kuja. Tusipodhibiti dampo tutalipokelea huku, si kweli eh?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nimeona lingine hilo la daraja, au wanaohusika wanipe taarifa ya hicho kidaraja ambako wanafunzi wanatakiwa kuvuka kikoje.
Karavati na daraja mawili.
Karavati Mpo mlioko hapa? Watu wa manispaa mpo? Bonge wewe uko unatoka manispaa? RS. Haya nao aelekeza unaandika, mwapelekee jiji. Mtu wa jiji hayupo? Wewe. Kwa hiyo tupate design ya haya tunayotaka. Barabara ya kuingia na kutoka ambayo haitotuletea usumbufu wakati wowote. La pili, kidaraja kicho kikaravati huko kinachosemwa tukijue kwa ajili ya kuwaokoa wanafunzi.
Na daraja lipo huko.
Lakini pia mfanyie kazi habari RMO aje kwenye hiyo zahanati, maana sisi sio wataalamu wa afya. Utaenda umpe taarifa, tafuteni namna ya kufika na RMO muone, alafu mumpe taarifa kama diwani anavyosema kuna uthibitisho wa kitaalamu, basi mchukue hatua. Kuhusu